Ni mtu hatakiwi kusali uchi. Kustiri mwili usiwe uchi ni sharti kwenye kusihi swala, hairuhusiwi kusali uchi. Na nielewa wasomaji? Kinyume chake kukosa stara ukawa uchi ni kizuizi cha kusali, lakini kustiri uchi ni sharti ya kusali kwa mwenye uwezo. Kustiri uchi ni sharti ya swala inda al-qudra, ukiwepo uwezo wa kustiri uchi. Ikifika swala hakuna nguo ya kujistiri, hakuna chochote cha kuvaa, anaruhusiwa Muislamu kusali kama alivyozaliwa, asali kama anawanga vile, kama mchawi. Wala Mungu ana hasira naye, asali hivyo hivyo tu, asilete mawazo tena ndio nikoje hapa, wewe asali basi. Lakini ajabu sio hilo. Ajabu ni kwamba wanaruhusiwa kusali pia jamaa, ila imamu asisimame mbele. Inaitwa jamaatul urati, wanaosoma jamaatu al-urati, watu hawana nguo wanaruhusiwa kusali, lakini imamu asiwe huko mbele, kwa sababu kuna zile nguzo za kuinama na kuinuka. Imamu kama atarukuu na hana nguo, huku nyuma kuna watu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, na mambo yataharibika. Imamu asimame katikati yao, ile safu ndio hii. Imamu awe hapa katikati, awapite wengine kwa kisigino tu cha mguu wake. Kisigino chake cha miguu kiwe kiko mbele zaidi ya visigino vingine, lakini hapa wawe sawasawa, ili waende sawa na safu iwe hii. Wasipange safu mbili watu hao, kwa sababu watu wa nyuma wengine watakosa kusali, itakuwa badala ya kusali wanaangalia sinema. La, safu iwe moja. Mmenielewa kuhusu masharti? Sawa.